Kipindi chetu. Karibu sana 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 katika kipindi chetu. Kama hivyo desturi yetu, tunakutana tuweze kubadilishana mawazo. Nikukaribishe sana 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 huko uliko, mambo yanakwendaje? Huko uliko mambo yanakwenda. Tumekutana tena kuweza kujadili. Nikukaribishe mno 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 mno. Somo la leo ni somo muhimu sana. Ni somo ambalo linatuonyesha kwamba tuna nafasi ya kufanya hata pale tulipo. Moja kati ya changamoto kubwa sana katika safari ya mafanikio ni kuona kwamba mafanikio yapo nje, ni kuona kwamba sina hiki ndio maana nipo hapa, ni kujiona kwamba watu hawajanisaidia, ningeweza kupata sapoti leo nisingekuwa hapa. Au mtu anasubiria leo na kesho na kesho kutwa aweze kusukumwa na mtu fulani, lakini maisha yako hivyo. Ukirudi kwenye uhalisia wa maisha, kila mtu yuko busy na mambo yake. Sasa tunafanyaje ili tuweze kuwa watu wa tofauti? Lakini pia tuende kwenye uhalisia. Uhalisia uko vipi? Unajua kuna kitu ambacho unaweza kuwa unakifikiri hivi ndivyo kinavyotakiwa kuwa, lakini sivyo ambavyo kinakuwa. Tunajifunza kwa sababu tunapata mawazo kwamba kumbe hili sio. Mimi nakumbuka nimekuwa nikipambania kuhusu biashara kwa muda mrefu. Baada ya miaka 9 ndo nakuja kugundua maana ya biashara. Imagine. Yaani manake miaka yote nimekuwa napambana nikijua kwamba biashara ni vile ambavyo nilikuwa nafanya, kumbe nilikuwa naenda kwenye kitu kinaitwa long direction. Lakini kuja kushtuka baada ya kuwa tayari kujifunza. Nikukaribishe sana na hongera sana kwa kutoa muda wako. Ninaamini muda huu ambao umeutoa hautapoteza. Nitazungumza na wewe jambo ambalo ninaamini linakwenda kubadilisha maisha yako. Ninaamini linakwenda kubadilisha maisha yako 100%. Kikubwa tu uamue kuwa tayari kufundishika. Leo tunaangalia somo linasema the idea economy. The idea economy. Nimependa nitumie title hii kwa sababu tafsiri yake inasema uchumi wa mawazo. Sasa unajua Kiswahili tuna maneno machache, wakati mwingine tafsiri inaweza kuwa ngumu kidogo. Mtu akikwambia uchumi wa mawazo unaweza ukawa tafsiri unavyojua wewe kwa haraka haraka, lakini maana yangu ya somo hili ni uchumi wa ideas, uchumi wa mawazo. Leo dunia inaendeshwa na kitu gani? Watu wengi tunafikiri kwamba dunia inaendeshwa na pesa. No. Dunia inaendeshwa na ideas. Dunia inaendeshwa na mawazo. Manake nini? Kabla pesa haijatokea, nyuma yake kulikuwa kuna idea, nyuma yake kulikuwa kuna wazo. Kabla kitu kinaitwa kampuni, nyuma yake kulikuwa kuna wazo. Kabla ya hiki ambacho nafanya sasa hivi, kabla hii live kufanyika, kabla hii darasa kufanyika, nyuma kulikuwa kuna idea. Manake ni nini? Chochote ambacho leo natamani kuwa nacho, jiulize swali, una idea gani juu ya hicho ambacho unatamani kuwa nacho? Kwa sababu idea ni kitu ambacho kinabeba unachotaka kuweza kuwa nacho. Nataka kuwa na maisha mazuri. Kabla hujawa na maisha mazuri, unatakiwa kuwa na mawazo mazuri. Wanasema, watu wenye hekima wanasema hakuna kitu kinachotokea tu, kila kitu kimetokea kwa sababu. Sasa kuna kisababishi ambacho kinapelekea maisha yawe kama yalivyo, kinaitwa ideas. Maskini ana mawazo, tajiri ana mawazo. Tofauti ni nini? Quality, ubora wa yale mawazo. Kwa mfano, nikupe mfano mmoja. Nakumbuka kipindi ambacho najitafuta tafuta miaka kama 5 10 iliyopita, nilikuwa napenda sana kujifunza hichi kitu kwamba popote utakapowekeza muda wako pataamua akili yako. Ina maana kumbe anayejenga akili anaitwa muda. Kwa mfano, Ukiendelea kunifuatilia kwa huu muda ambao umeutoa, utatoka na akili fulani. Maskini anachukua muda wake anapeleka kwenye umbea, anapeleka kwenye vitu ambavyo ni vya ajabu ajabu, anapata akili ambayo haina mwelekeo wa kuleta uzalishaji. Lakini tajiri anatumia muda wake, anasoma vitabu, anatafuta program, anatafuta course, anasikiliza watu ambao wanaweza kumsaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Akitoka pale, anatoka na kitu kinaitwa productive ideas, mawazo zalishi, mawazo yanaweza kuzalisha. Na ndio maana watu waliofanikiwa wanatumia pesa nyingi sana, wako tayari kutumia pesa kwenye kitu kinachoitwa ideas development, yaani uboreshaji au ukuzaji wa mawazo. Rafiki yangu, sio somo rahisi sana kulisikiliza kwa sababu linaweza likakupa stress mengi, lakini hebu nikutie moyo ulisikilize mpaka mwisho. Ni moja kati ya somo ambalo leo linakwenda kutofautisha mambo mengi sana ambayo inawezekana umekuwa na confusion kwenye maisha yako. Sasa basi, tupo katika dunia ya ideas, tupo katika dunia ya mawazo. Kuna tofauti kubwa sana kati ya taarifa na mawazo. Watu wanachanganya. Tupo kwenye dunia inaitwa information age. Tupo katika ulimwengu ambao unaitwa information age. Information, taarifa ni tofauti na idea. Naomba hapa unisikilize vizuri, pata kusaidia. Tupo katika ulimwengu wa information, lakini ni ulimwengu unaoendeshwa na ideas. Sikiliza, kuna watu wako nyuma ya information, wana ideas. Watu walio mbele ya information. Sijui nitumie, ngoja, ngoja, ngoja. Nitakuelewesha, utanielewa. Ukiingia leo Instagram, ukiingia Facebook, ukiingia TikTok, wale wana zile ni information. Nyuma ya wale jamaa wanaotengeneza pesa wana idea. Sijui hapo utakuwa umenielewa. Sasa usichanganye kati ya ideas na information. Taarifa ni mazao ya mawazo, ideas. Idea manake nini? Idea, wazo manake nini? Hebu andika, itakusaidia mbele ya safari. Wazo ni suluhisho lililo katika mfumo wa taarifa. Wazo ni suluhisho lililo katika mfumo wa taarifa. Sasa maajabu tunasema tajiri yupo tayari kutoa pesa ili kupata idea. Maskini yuko tayari kuuza chochote ili apate pesa. Maskini yuko tayari kuuza chochote apate pesa. Tajiri yuko tayari kutoa pesa yoyote apate ideas. Kwa nini? Ideas ni suluhisho lililobebwa katika mfumo wa taarifa. Sasa jiulize leo, wewe uko tayari kufanya chochote upate nini? Mtu akipata idea ameshabadilisha maisha. Anajua this idea itabadilisha maisha. Matajiri wana tabia ya kuangalia hii idea itakuwaje miaka mitatu ijayo, miaka miwili ijayo. Ngoja hii imekaa vizuri, hii hapa hii itaweza kubadilisha maisha yangu. Yuko tayari kutoa pesa yote apate ile idea. Sasa basi, ukiona vitu haviendi, shida sio pesa. Shida ipo kwenye kitu kinaitwa mfumo wa kufikiri. Ukiona vitu haviendi, shida sio pesa. Shida ipo kwenye kitu kinaitwa thinking problem. Shida ipo kwenye kitu kinaitwa mfumo wa kufikiri. Watu wanafanya kazi sana, watu wanasoma sana, wanaanzisha sana biashara, lakini bado mambo yatokee. Unaweza ukapata pesa lakini ukakosa kitu kinaitwa utoshelevu. Utoshelevu. Yaani unapata pesa zinakuja zinaondoka, zinakuja zinaondoka, stress zinazidi kuongezeka. Shida haipo kwenye ile pesa. Pesa zinapozidi kuendelea kuja na kuja na kuja, kama mfumo wako wa kufikiri haujabadilika, Jinsi pesa zinavyokuja ndivyo jinsi zinavyokuongezea stress zaidi. Pesa haileti furaha. Pesa inaleta raha. Kuna tofauti kati ya furaha na raha. Sasa pesa ambayo inakuja bila kuwa na mfumo mzuri wa kufikiri inaleta kitu kinaitwa raha. Raha kwa Kiingereza tunaita happiness. Furaha tunaita joyness. Sasa shida ipo kwenye kitu kinaitwa thinking problem. Tatizo lipo kwenye mfumo wa kufikiri. Tunasema hivi, mfumo wa kufikiri ndio unaoendesha maisha yetu. Kuna vitu vitatu. Cha kwanza kabisa kinaitwa mfumo wa kufikiri. Mfumo wa kufikiri ndio operation system ya maisha yako. Ndio jinsi maisha yako yanavyoendesha. Yaani ukiamka asubuhi unawaza nini, ukitoka hapa uende hapa, ufanyaje maamuzi na nini na kitu kama hicho. Hiyo inaitwa mfumo wa kufikiri. Sasa mfumo wako wa kufikiri unakutengenezea kitu kinaitwa mfumo wa kuamini. Ukifikiri unapata wazo. Ukilipata ile wazo unalipeleka kwenye matendo. Kabla halijapeleka kwenye matendo linaingia kwenye mfumo wa kuamini, kwa sababu tunasema kuamini kunatengeneza nguvu, kufikiri kunatengeneza mawazo, lakini mwisho wa siku unaenda kwenye matendo, unaanza sasa kufanya kazi, kufanya kazi, kufanya kazi, kufanya kazi. Kwa nini nimekufundisha hichi kitu? Kwa sababu uchumi wa mawazo unaendana na ubora wa uwezo wa kufikiri. Uchumi wa mawazo unaendana na ubora wako wa uwezo wa kufikiri. Umaskini sio kukosa pesa. Umaskini ni kukosa productive ideas. Kwa lugha nyepesi tunaita mawazo zalishi. Kama nilivyosema pale mwanzo kwamba unakosa mawazo zalishi, mawazo ambayo yanaweza yakaleta matokeo, mawazo yenye uwezo wa kuzalisha, uwezo wa kuwa na mawazo. Kwa mfano, unaweza kuwa na mawazo, kwa sababu leo kwa mfano kuna changamoto inatokea kwamba mtu anakuambia, mimi na mawazo bwana, lakini nimekosa tu support. Mimi na mawazo tu bwana, lakini nimekosa support. Yaani mimi ningepata support nisingekuwa hapa. Ukishaona una hilo swali, yaani unaamini kwamba una mawazo lakini umekosa support, ndio maana upo ulipo, wazo lako bado halijakamilika. Kwa sababu gani? Pesa inakuja kwenye kitu kinaitwa productive idea. Pesa inakuja kwenye kitu kinaitwa wazo zalishi. Tutaangalia kwa mbele maana ya wazo ni nini, lakini point yangu ya msingi ni kwamba pesa sio tatizo. Tatizo ni kwamba una productive idea, una wazo ambalo unaweza ikazalisha. Sasa utasema yes ninalo, yes ninalo. Sasa hili wazo ninalo, lakini nikipata watu wa kunisupport mimi sitakuwa hapa nilipo. Na umekaa. Bora uwe unaendelea kufanya. Wazo lazima liwe productive, liwe na uwezo wa kuzalisha. Si kama unaelewa. Kwa mfano leo una idea ya kuzalisha mboga mboga. Yaani wewe kama unanifuatilia mimi miaka yote, una mwezi, una miezi miwili, una miezi mitatu, haujaweza kuanzisha bustani. Achana mambo ya kuku. Hujaweza kuanzisha bustani na unanifuatilia siku zote. Eti una kisingizio cha kusema, kwamba nasubiri mtu anisupport. Tena kuna mwingine anasema kwamba hiyo programu yako hii nimeipenda. Wacha mimi sina support unajua. Rafiki yangu nikwambie kitu kimoja, umaskini hautakuacha never. Sasa una idea ambayo sio productive. Siku zote idea inayosapotiwa ni idea ambayo ni productive. Kwa sababu mtu hakusapoti wewe, mtu anasapoti ulicho nacho. Ina maana siku zote unanifuatilia, umeshindwa kuchukua kopo la maji ya kunywa, ukajaza udongo, ukaenda kutafuta mbegu ya shilingi 2000 3000, ukaotesha pale. Kwani aliyekuambia nani mbegu kuota lazima sijui uwe na mbolea, udongo? Tafuta udongo, jaza kwenye kopo. Ukijaza kwenye kopo itaanza kuota. Ikishaanza kuota, hiyo ndio inaitwa productive idea. Support haiji kwenye perfection. Support inakuja kwenye kitu kinaitwa implementation. Kwa lugha nyepesi ni nini? Support haifuati mtu aliyekamilika. Ndio maana mnashangaa mbona majitu ambayo yana mafanikio sio watu wenye akili nyingi. Hivi natokeaje? Unajua research zimefanyika mpaka zinachekesha. Mtu anasikia kwamba huyu jamaa hajasoma shule lakini ni tajiri. Huyu jamaa hajasoma lakini amefanikiwa.
Vipi huyu jamaa? Wale watu ambao unawaita hawajasoma, unawaita hawana akili nyingi, wana kitu kinaitwa implementation ability, uwezo wa kutekeleza, uwezo wa kuchukua mawazo yao wakaipeleka katika utendaji. Support siku zote inakuja kwenye kitu kinaitwa productive idea. Productive idea ni wazo ambalo lina uwezo wa kuzalisha. Sikiliza ndugu yangu, unajua kwa nini ufanikiwi? Kwa nini unaendelea kuchelewa? Ni kwa sababu unapambana kuwa perfect, unapambana kuwa bora kabla hujaanza, na kamwe hautakuwa bora kabla hujaanza. Hata ukisoma vitabu kiasi gani, ukienda kozi ngapi, hautakuwa bora mpaka uanze. Kwa hiyo shida sio pesa, shida ipo kwenye kitu kinaitwa productive idea. Tuoneshe mawazo yako kwenye vitendo, usituoneshe mawazo yako kutupa story. Hakuna mtu anaunga mkono story, never. We anza kidogo, mtu anakwambia I said, kama uko serious, unaambia we subiri, subiri nikuoneshe. Ongea ukiwa unafanya, usiongee kabla hujafanya. Hiyo ndio pointi yangu ya msingi. Ongea wakati unafanya, usipige makelele wakati hujafanya. Onesha katika vitendo. Mtu akijichanganya akasema hey, I say, unaona kwa sababu subiri nikuoneshe. Baada ya muda pote hapa patakuwa mboga, pote hapa patakuwa na project kubwa, yaani watu wote unaoona watakuja kuwa wananipa pesa. Sasa ile confidence ulionayo ndio inaonyesha kwamba unaelewa nini ambacho unafanya. Hiyo ndio inaita productive ideas. Okay, endelee kuuliza maswali, nitajibu mwishoni. Uliza maswali nitajibu mwishoni. Naomba niweke namba pia hapa in case umeondoka kwenye network na nini. Utasave hii namba hapa. Program WhatsApp 0761 825 808. Naona watu wanaanza kuuliza maswali. Sasa huwa sifundishi na kujibu maswali. Nafundisha mwishoni ndio najibu maswali ili kuondoa zile interference ya darasa. Uliza swali lako, nisikilize vizuri kwa sababu hichi ambacho nafundisha ni kikubwa kuliko ambacho nauliza. Alafu mwishoni unapewa nafasi ya kuuliza na nitakujibu. Save namba yangu ya WhatsApp kama uko interested, wakati mwingine usaidike na sisi, 0761 825 808. Na imani ujumbe umefika. Tuendelee. Kwa hiyo unaweza kuwa na mawazo. Swali ni moja, mawazo yako yanaweza kuzalisha? Hicho ndio kitu cha msingi. Mawazo yako yanaweza kuzalisha? Hicho ndio kitu cha msingi, na hicho ndio nataka kikukae katika ufahamu wako. Sasa kama tujaendelea sana kwa kuzungumzia hii idea economy, naomba nikupitishe kwenye aina nne za uchumi. Ziandike kwa haraka haraka kwa sababu sitaelezea sana. Aina nne za uchumi. Namba moja inaitwa cash based economy, au kwa lugha nyepesi tunaita uchumi wa fedha. Namba moja, andika hapo. Ni aina ya kwanza ya uchumi unaitwa uchumi wa fedha. Na nataka nikuoneshe hizi aina nne za uchumi, alafu wewe ujiangalie uko wapi. Huu ni uchumi ambao watu wanaamini ikiwa na pesa anaweza kufanya kila kitu. Ni uchumi wa watu ambao wanaamini kwamba wakiwa na pesa ndio wanaweza kufanya kila kitu. Ni mtu anakuwa, kwa mfano, mtu anasubiri mkopo aanzishe biashara. Anasubiria mkopo aanzishe biashara. Hawa ndio watu ambao tunasema wapo kwenye kundi la cash based economy au tunaita uchumi wa fedha. Lakini mwingine anasubiri mtaji, anasema na idea lakini nasubiria mtaji. Wewe upo kwenye hilo kundi. Lakini kingine mtu anasema ningekuwa na milioni 5 ningefanikiwa. Yaani mimi nikipata tu milioni 5 nafanikiwa. Huo ni uchumi ambao tunaita cash based economy. Sasa tatizo la uchumi wa namna hii uko hivi: pesa bila wazo ni matumizi. Ndio maana watu wengi ambao huwa wanapewa pesa, watu wengi ambao wanawekaga pesa mbele kwenye ishu ya safari ya mafanikio, pesa ikija inaisha kabla ya kufanya kile kitu cha msingi ambacho walipanga. Kwa nini? Pesa inayokuja isiyokuwa na idea inaitwa pesa ya matumizi. Pesa ya matumizi. Lakini nakwambia wazo bila pesa linaweza kuzalisha pesa. Wazo bila pesa linaweza kuzalisha pesa. Hiyo ni uchumi namba moja. Namba mbili, kuna kitu tunakiita energy based economy. Huu ni uchumi wa nguvu. Ni uchumi ambao watu wanafanya kazi kwa mikono.
Uchumi ambao watu wanauza nguvu zao. Ni uchumi ambao watu wanalipwa kwa jasho. Yaani mtu asipovuja jasho hawezi kulipwa. Inaitwa energy based economy. Kwa mfano vibarua, umesikia Mchina anajenga barabara sehemu, ukasema wacha mimi nikajitolea pale watoto leo wasipate njaa. Hiyo inaitwa energy based economy. Lakini pia makuli, wale watu wanaobeba mizigo. Ukienda stendi leo kuna vijana wanabeba vibega, wale wanategemea kitu kinaitwa energy based economy. Sasa basi, wafanyakazi wa mashambani, kuna kupalilia mashamba. Unapewa eka yako hapo, unaambiwa bwana shilingi 50,000, shilingi 40,000. Yule mtu yupo kwenye kitu kinaitwa energy based economy. Sasa tatizo la uchumi huu ni kwamba ukichoka kipato kinasimama. Hiyo ni tatizo la kwanza. Ukichoka kipato kinasimama, ukiumwa ndio kipato hamna kabisa. Sasa jiangalie kama upo kwenye energy based economy, tafuta namna ya kufanya kitu, tafuta namna ya kuna nini. Cha kwanza kabisa lazima ujue uko sehemu gani. Uchumi namba tatu unaitwa experience based economy. Huu ni uchumi wa uzoefu. Ni uchumi ambao unahusisha kwa mfano wataalamu. Kuna mtu ana professional fulani, amesomea kitu fulani na akafanya kazi muda mrefu. Sasa ni uchumi wa wataalamu, ni uchumi wa watu wenye ujuzi, ni uchumi wa watu ambao wamefanya kazi muda mrefu sana kazini. Yaani watu wamekaa miaka mingi sana kwenye kazi fulani. Hawa wanakuwa kwenye kitu kinaitwa experience based economy, uchumi wa uzoefu. Madaktari, mafundi stadi, labda wakati mwingine walimu wenye uzoefu wanaingia kwenye hili kipengele. Sasa of course ukiangalia ni uchumi mzuri zaidi kuliko uchumi wa energy. Hii kitu ilibadilisha maisha yangu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Huu ni uchumi mzuri kuliko ukiangalia uchumi leo wa mtu ambaye anatumia nguvu. Sawa? Lakini kuna trap iko hapa. Kuna mtego upo kwenye uchumi wa experience based economy. Kipindi cha nyuma, miaka ya nyuma sana, labda miaka ya 90, 2000 kama ni sana, labda kwa hadi 2002, 2003. Lakini miaka ya nyuma sana ilikuwa mtu mwenye uzoefu ndio mtu mwenye thamani kubwa sana kwa dunia ya kipindi hicho. Yaani kwa mfano wewe ni engineer, umeshafanya kazi muda mrefu kwenye kampuni fulani, unakuta makampuni matatu manne yanakuhitaji. Wewe ni daktari fulani, labda bingwa wa kitu fulani, unakuta una kitu kinaitwa watu wanashindana kukupata. Sasa miaka ilivyozidi kuendelea, wasomi wakawa wanaongezeka kuliko kipindi cha nyuma. Experience kwenye issue ya kutegemea ule ushindani imekuwa, badala ya kuwa ni kitu cha kutegemewa, kimekuwa ni kitu ambacho kampuni leo kwa mfano, jinsi ambavyo inakaa na mtu mwenye uzoefu wa muda mrefu inatakiwa imuongezee pesa. Wanachofanya sasa hivi mambo yamegeuka. Very dangerous, ni hatari sana. Badala ya yule mtu kwamba kwa sababu ana uzoefu mkubwa apandishwe na alipwe vizuri, oh, mambo yanabadilika. Yule mtu anatafuta namna aondoke. Wanachukua kitu kinaitwa damu changa. Kwa sababu gani? Hazina majukumu. Wewe majukumu yanaongezeka na sawa na uzoefu wako, unatutambia hapa ofisini kwamba sijui umeongezeka na vitu kama hivyo. Wanaanza kuepusha yale mambo ya kwamba huyu jamaa sasa huyu, hii ni riski. Kukaa na kwenye kampuni na mtu mwenye uzoefu kiasi hiki inabidi muongezee pesa. Lakini swali linakuja, ukiangalia sasa hivi teknolojia inakuwa, kuna AI, kuna nini na kila kitu. Unaposema wewe una uzoefu wa muda mrefu, uzoefu sio tena unaleta ile kasi. Umeonekana sasa uzoefu ni mzigo kwa sababu unabidi ulipe pesa nyingi. Hilo ndio tatizo linalotokea kwenye nyakati tulizonazo sasa hivi. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana kwenye hili eneo, na ni mbaya zaidi kwa mfano kama sawa una uzoefu lakini unategemea kazi za watu wengine. Mtu anajua tu kabisa kwamba huyu jamaa tukimuita kwa sababu ya uzoefu wake tutamlipa pesa nyingi, lakini Kitu hiki ambacho nataka tumlipe pesa nyingi, mbona kuna mtu anaweza kafanya au kuna teknolojia inaweza kafanya? Hawakuchukui, wanakuacha. Naamini umenielewa. Fanyia kazi. Ungeweza kushtuka mapema au ndio ushtuke sasa hivi. Kile kitu ambacho unacho, ambacho una experience ya muda mrefu, kiconvert kiwe biashara. Sio, umenielewa? Yaani kama unaweza ukawahi mapema zaidi, ukafanya, ukawa na timu yako, ukawa na biashara yako mwenyewe. Sasa hiyo inahitaji more concentration ili uweze kufanya vizuri. Lakini vyovyote ilivyo, lakini najaribu kukuamsha kwamba kipindi cha nyuma experience based economy ilikuwa na nguvu kubwa sana, lakini kipindi cha sasa hivi hamna kitu. Kwa mfano leo nataka ulipe milioni 3 kwa mwezi au milioni 2 kwa mwezi, una familia, sijui na kitu gani, kuna vitu vingi inabidi wakusaidie kampuni. Oh. Kuna kijana ambaye anaweza kalipwa 300,000, 500,000, ikiwa pesa nyingi sana 800,000, anaweza kafanya vizuri kwa kasi na ana stress mengi kuliko wewe. Wanakuacha. Wanakuacha kabisa. Mwisho kabisa, uchumi namba 4 unaitwa uchumi wa mawazo. Tunaita creative economy au tunaita creativity economy au tunaita idea based economy. Naomba nirudie. Uchumi namba 4 tunaita ni uchumi wa mawazo, tunaita creativity economy au tunaita idea based economy. My friend, hapa nisikilize vizuri. Huko kwingine kote wewe unapitia tu, lakini hapa ndio top. Huu ndio uchumi wa juu zaidi. Ni uwezo wa kufanya wazo lizalishe pesa. Huu ni uchumi ambao una uwezo wa kupata idea ikagenerate pesa. Tunasema kwamba uchumi huu ni mfumo wa uwezo wa kufanya kazi hata kama umelala. Ideas zinaendelea kufanya kazi. Hiyo tunaita mfumo wa ubunifu, creativity idea. Hebu fikiria mtu aliyetengeneza idea ya Uber, idea ya Bolt. Ni software, katengeneza mfumo ambao unatafuta wateja wenyewe wamejiregister, hana bodaboda, hana chochote. Jamaa amelala, pesa inaingia. Sikiliza nikwambie kitu kimoja hapa, sikupanga nikwambie, lakini ngoja nikukumbushe, nimewahi kukuambia kama umenifuatilia mara nyingi. Kuna kitu ambacho kilibadilisha maisha yangu nilipogundua. Unakumbuka nimekwambia kwamba shida sio pesa, shida ni mfumo wa kufikiri, si ndio? Angalia kilichotokea. Huyu maskini poor anategemea kitu kinaitwa, amesahau akili kwa amebaki na nguvu. Yeye anatafuta kazi, anatafuta work au job. Tena bora work sio tafsiri, nilikuwa naangalia tafsiri ya work, haifai tutumie neno work. Anatafuta job. Work ni to become kwa lugha ya Kiebrania. Ngoja nikutofautishie leo kati ya work na job. Work is to become kwa lugha ya Kiebrania. Unakuwa kabla ya kazi. Kwa hii sipendi nitumie kwa maskini. Job nitumie job. Haya, maskini anatafuta kazi. Akitafuta kazi atapata pesa. Zinaisha. Zikiisha inabidi arudi kazini. Tajiri anatumia kitu kinaitwa idea based economy au inaita creativity based economy. Anachofanya hiki ndio kilibadilisha maisha yangu. Nikasema nitakuwa tayari kuweka pesa kwenye ideas, kununua vitabu, kununua program, kununua course kwa sababu ya hii siri. Angalia, tajiri anachofanya, rich anawekeza kwenye mind, kwenye akili. Akishawekeza kwenye akili, ana produce kitu kinaitwa ideas, mawazo. Haya mawazo anayatengenezea system. System ni mfumo. Ule mfumo anatengeneza mfumo ambao una uwezo wa kuwa na sifa tatu. Sifa ya kwanza, huu mfumo huo una uwezo wa kufanya kitu kinaitwa leverage. Huo una uwezo wa kufanya kitu kinaitwa duplication.
Uwe na uwezo wa kufanya kitu kinaitwa scaling. Scaling. Yaani kwamba anaweza idea ya biashara ambayo hata akiamua kuikuza ile idea haimhitaji gharama kubwa. Scaling. Duplication, anaweza akaichukua ile idea yake akaduplicate kwa watu. Leo kwa mfano Bakhresa leo anauza ice cream, lakini ice cream amebebesha watu yani makontena. Amefanya duplication. Yaani idea yake ile ile anaweza akawafanya watu wengine wakaimove ile idea. Issue kama ya scaling. Okay, kwa mfano tu wa rahisi. Mimi hapa nakufundisha wewe sasa hivi. Lakini hili somo nikifundisha leo halitaisha leo. Litadumu kesho, kesho kutwa, miaka ijayo, miaka 10, miaka 20, miaka 30. Sasa kama nimetengeneza mfumo ambao hili somo litadumu miaka yote, pesa itazidi kuingia hata mimi nisipoongea. Inaitwa scaling. Manake ni nini? Ndio maana ya kitu kinaitwa ideas. Ndio maana nikakwambia huu ndio uchumi ambao uko the topest. Ndio uchumi wa juu kuliko uchumi mwingine. Lakini ni aina ya uchumi ambao, kwa sababu umaskini sio pesa kukosa. Umaskini ni mental condition. Maskini hawezi kuelewa. Akili ndogo haziwezi kuelewa kwamba nakufundisha somo ambalo ni zito kiasi hicho. Never, hawezi kuelewa. Na wengine wameshaacha kusikiliza, wanasema hujaona ongea kitu gani tena? Huu ndio uchumi ambao unabidi uanze kufikiria sasa hivi. Uchumi wa ideas au uchumi wa mawazo. Nimesema ni creativity au creative economy, maanake ni uchumi wa ubunifu. Idea moja tu inaweza ikabadilisha mateso ya miaka 10. One idea. Nakumbuka siku moja nilikuwa na rafiki yangu mmoja. Kuna program nilikuwa natengeneza. Sasa ilinichukua kama wiki 2 za kuwa kwenye concentration. Yaani nilikuwa kwenye concentration ambayo sihitaji kelele yoyote, sihitaji pressure na mtu yoyote. Sasa ikafika nikaona, hey, Mungu wangu. Imebaki kama siku 3 ni launch hiyo program. Sasa nilikuwa na rafiki yangu mmoja anapenda kuja kuniazima pesa. Sasa siku hiyo nikamwambia, sikiliza, naomba nipatie 30,000 tu niwatumie nyumbani kwa sababu sitaki pressure, yani sitaki pressure, yani sitaki kusikia kwamba kuna kitu kina disturb. Akasema, Azi, 30,000 nikutumie? Unataka 30,000 ya nini? Nikamwambia sitaki maelezo, nitumie niwatumie nyumbani. Akanitumia, lakini kuna kitu kama alikuwa alisema kwa nini unaniomba 30,000? Yani akaona hiyo. Nikamwambia sikiliza, niko kwenye concentration ambayo sitaki, yani sitaki makelele. Unajua kilichotokea? Baada ya siku 2 kulaunch hiyo program, nikateza 2.7 million ndani ya masaa 3. Hiyo program inanipa pesa mpaka kesho, mpaka kesho. Jamani, nikamwita nikamwambia sikiliza, njoo. Ile 30,000 yako kata kwenye 2,700,000. Akasema what? Ahazi, masaa machache kiasi hicho? Nikamwambia yes. Kwa nini? Inaitwa creative economy. Najua ninachokufundisha, sio kwamba nimekuepuka. Nimesema huu ndio uchumi ambao wa juu zaidi kuliko uchumi wowote, kama utauelewa vile unavyotakiwa uelewe. Kama kuanzia leo utaamua kufocus na kuanza kujifunza hiki ni kitu gani. Mtaji wako mkubwa sio pesa, mtaji wako mkubwa ni mawazo, ni ideas. Sasa hapa nisikilize vizuri, usipoelewa hapa tena ndio basi tena. Na by the way, kama nilikuwa sijakupa taarifa na kuagaaga, naenda kustaafu kufundisha haya mambo ninayofundisha kwenye hii platform. Na kuaga. Naenda kuacha kufundisha motivation, naanza kufundisha kitu kingine kabisa. Kwa hiyo kama ulikuwa unanisikiliza kwa kulegea legea, ndio unakuagaaga hivyo. Sasa wacha nikupe kitu ambacho ni konki kitakacho kusaidia mbele ya safari. Okay. Sasa wazo manake nini? Wazo manake nini?
Wazo ni suluhisho. Wazo ni boresho lenye manufaa. Naomba nirudie. Tunaposema wazo, mtaji wa kitu kinaitwa idea economy, creativity economy, mtaji wake sio pesa, mtaji wake ni wazo. Sasa wazo manake nini? Wazo ni suluhisho. Wazo ni boresho lenye manufaa. Hiyo ndio maana ya wazo. Sasa tufanye kwamba nimesema wazo la biashara. Wazo na wazo la biashara ni vitu viwili tofauti. Tunaposema wazo la biashara, hapa tumezungumzia mambo mawili. Tumezungumzia wazo na tumezungumzia biashara. Sasa basi, wazo ni suluhisho, biashara ni chombo. Chombo ni kibebeo, chombo ni container. Aha, kumbe wazo la biashara ni chombo kilichobeba wazo. Wazo la biashara ni chombo kilichobeba wazo, yaani ni chombo kilichobeba suluhisho kwa lugha nyepesi. Maanake ni kwamba biashara ni chombo kinachotatua tatizo katika soko. Biashara ni container. Biashara ni chombo kinachotatua tatizo katika soko. Hiyo ndio tafsiri ya biashara. Zingine ambazo wamewahi kukufundisha achana nazo. Kama wamewahi kufundisha kwamba biashara ni kuuza na kununua, ni uongo. Kuuza na kununua sio biashara. Kuuza na kununua ni zao la biashara. Kuuza na kununua ni matokeo ya biashara. Biashara ni container. Unasikia mtu anakuambia hii ndio biashara yangu. Ah, okay. Hiyo ni container lake. Lakini ni container, ni chombo ambacho kinatatua tatizo katika soko. Kwa hiyo idea au wazo liko ndani ya biashara. Wazo sio biashara, ila wazo lipo ndani ya biashara. Haya, sasa basi ni hivi. Sasa turudi kwenye point yetu ya msingi ambayo ni idea, ambayo ni idea. Sasa idea maana yake nini? Idea ni wazo. Si tumesema idea ni suluhisho, si ndio? Wazo si suluhisho? Tumesema wazo ni suluhisho lenye manufaa, si ndio? Sasa wazo chimbuko lake linatoka kwenye vitu vitatu: soko, tatizo, ndio maana inaitwa suluhisho. Sasa ukisema na idea, tafsiri yake ni hii hapa, andika, itakusaidia mbele ya safari. Idea ambayo ni wazo ni suluhisho la tatizo la soko ambalo mteja yupo tayari kulipia. Huyu mteja yuko kwenye soko hapa, tatizo la huyu mteja ambaye ndio soko mwenyewe. Suluhisho manake ndio idea, yani idea ni suluhisho la tatizo la soko ambalo yupo tayari kulipia. Nione maua, mmeelewa kweli? Kama mjaelewa semeni niwasaidie zaidi. Naomba nirudie point ya msingi, andika hapo kwenye daftari yako. So, idea manake nini? Kwa sababu tunazungumzia idea economy, tunazungumzia uchumi wa mawazo, uchumi wa creativity. Na nimekuambia hivi, uchumi wa creativity ndio uchumi ulio juu kuliko uchumi mwingine wowote. Usipojua maana utateseka sana. Sasa basi, maana yake ni kwamba kumbe idea lazima ihusishe pande hizi mbili. Idea lazima ihusishe upande wako, idea lazima ihusishe upande wa soko. Kila unachokipata sasa katikati ya wewe na katikati ya soko ndio kinaitwa idea. Ukiona umekurupuka, umeamka asubuhi ukasema nimepata idea ya biashara, uongo. Hiyo sio idea ya biashara, hiyo sio idea. Hayo ni ma opinions, tunaita mawazo yako mwenyewe ambayo umeamka tu umekula vitumbua, umeamka kwa sababu nimepata idea ya biashara. Ndio maana Wengi wanaosema ninasubiria mtu aniboost niweze kuanzisha biashara kwa sababu nina idea ya biashara, sio idea za biashara. Ndio maana zile idea haziwezi kuwa supported kwa sababu zile idea hazijakamilika. Ehe. Zile ni mawazo yao, sio wazo la kufanya vitu vitokee. Ni mapendekezo. Okay, nitumie neno hili. Zile ni suggestion. Yale ni mawazo yao. Kila mtu anaweza akaamka akasema ukifanya hivi itatokea hivi. No. Idea ni fact. Fact ni kitu ambacho at least kina ka research fulani. Sasa idea research yake lazima iwe kwenye pande zote mbili. Lazima kuwe kuna makubaliano kati ya wewe na mteja. Ndio maana nikasema, naomba nirudie kwa mara ya mwisho. Wazo ni suluhisho la tatizo la soko ambalo mteja wako yupo tayari kulipia. Ndio maana sasa unapoenda kujifungia ukatengeneza biashara, ukatengeneza project ambayo unataka watu wakuletee pesa, haitengenezwi kwa sababu wewe unajisikia kutengeneza. Unaitengeneza project ambayo iko na agreement, iko na makubaliano kati ya wewe na mteja wako. Sasa anataka package. Okay, kwa mfano nafanya bustani, nafanya mradi wa kuku. Aha. Nataka nije na bustani ambayo ninaweza kuuza mboga. Sasa kabla sijakuwa na hii bustani serious sasa kama biashara, nataka nifanye biashara. Sasa mwisho wa siku bustani yangu mimi ni chombo, ni suluhisho ambalo linakuja na majibu ya mteja, ya matatizo ya mteja, na yuko tayari kulipia. Lazima kuwe kuna research, a simple research kuhusiana na market yako ambayo utakuja kuuzia hiyo bidhaa, then uone, je, wana qualify kukulipa hiyo pesa? Ndio maana sasa angalia kinachokuja kutokea. Unaweza kuwa na idea nzuri ambayo utajisifia kwamba ni idea nzuri, kwa sababu ile idea haijakamilika kwenye upande wa pili, ndio maana inakupa ugumu, inakupa frustration. Na unaweza kuwa na idea ambayo ukipelekea watu ambao ni wrong, haiwezi kukamilika. Na ndio maana kabla hujaita idea inatakiwa ikamilishwe pande hizi mbili. Dun, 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 dun. Sasa sijui kama umenielewa, lakini nafikiri hicho ndio kitu ambacho ukikielewa kitakusaidia zaidi. Kuna kitu kingine ambacho kinaweza kuwa kinakuchanganya na nataka pia na chenyewe nikusaidie, kitakusaidia mbele ya safari. Kuna tofauti ya vitu vitatu ambavyo watu wengi mara nyingi wanaona ni kitu kimoja. Iko hivi, mimi imenichukua miaka 9 kuelewa hicho ambacho nimekufundisha. Na sio nilikuwa sisomi, nilikuwa sitafuti, nilikuwa natafuta rafiki yangu. Sasa ukikichukua tu ndani ya muda mfupi, maana yake umeshaokoa miaka 9 mahangaiko. Kitu kingine, kuna tofauti kubwa sana kati ya pesa tunaita money na rich tunaita utajiri. Na kuna kitu kinaitwa kwa Kiswahili sijui wanahitaji, lakini inaitwa wealth. Wengine wanaita ukwasi. Hivi vitu vitatu pia unatakiwa uvifahamu ili usiwe unachanganya mafaili. Pesa sio utajiri. No. Pesa sio utajiri. Pesa ni kitu kingine kabisa. Twende kazi. Pesa ni zana ya mabadilishano inayotii kanuni ya thamani. Kwa pesa ni medium of exchange. Nafikiri mmejifunza sehemu nyingi, kwa hiyo sihitaji kukazia sana hiyo. Lakini yenyewe ni zana ya mabadilishano inayotii kanuni ya thamani. Pesa inatii kanuni ya thamani. Haya, hiyo siku zote pesa inaenda penye thamani. Pasipo na thamani haiendi, hata ikienda inaondoka kwa haraka.
Hiyo ni pesa. Then kuna kitu kinaitwa rich. Rich ni utajiri. Asa rich, okay, kwa Kiswahili kuna maneno machache kidogo yanasumbua au vyovyote. Rich ambao ni utajiri, ambao naweza kutumia neno utajiri. Utajiri ni mkusanyiko wa vitu, magari, manyumba, pesa. Utajiri ni mkusanyiko wa vitu. Sasa huu una sifa tatu. Cha kwanza, utajiri unaonekana, unapimika, lakini pia wakati mwingine unavutia. Lakini sasa ni temporary, ni wa muda mfupi. Yaani hapa kuamka tajiri, yani kulala tajiri na kuamka maskini ni sekunde tu. Kwa sababu utajiri unapimika, unaonekana, lakini pia unavutia. Lakini tatizo lake ni kwamba ni temporary. Hapa ndio utaingia wale wa kushinda bahati nasibu. Unakuta mtu ameshinda bahati nasibu pesa nyingi sana, lakini baada ya miezi mitatu, miezi minne hazipo. Hapa wanaingia wale wastaafu ambao wanachukua pesa za kinua mgongo lakini hawana maandalizi. Wanaingia wale wanaorithi mali za wazazi wao ambao wazazi walikuwa na pesa, lakini wao walipochukua walionekana matajiri, lakini baada ya muda hazipo tena. Hiyo ndio inaitwa riches. Umeelewa? Hiyo inaitwa riches au inaitwa utajiri kwa lugha nyepesi. Sasa lazima uwe makini ujue kabisa kwamba hivi natafuta pesa bwana. Wewe unatafuta medium of exchange. Sasa badala ya kutafuta pesa, badilisha mawazo. Tafuta hii pesa ina obey kanuni gani? Pesa ina obey kanuni ya attraction to value, kanuni ya mvuto kwenye thamani. Hiyo ndio pesa. Natafuta utajiri. Unasikia jamaa akipata tu pesa anajenga nyumba, akipata pesa ananunua gari, akipata pesa. Umeona? Sasa angalia, kuna tofauti kati ya mtu anapata pesa anajenga nyumba ya kupangisha. Hii ni mentality nyingine kabisa. Usimuingize huyo. Yeye anataka kuonekana ana hela. Ananunua magari ya kifahari mengi nini na vitu kama hivyo. Anatoka kwenye mastarehe ya ajabu ajabu huku na huku, yani aonekane ni tajiri. Hiyo inaitwa riches. Nafikiri umenielewa vizuri. Sasa kulala tajiri, kuamka maskini ni sekunde tu. Hiyo inaitwa riches. Hii hapa. Wealth ambayo ndio ukwasi. Sasa hapa nisikilize. Ndio ndoto yangu ya kila mtu anayesikiliza mimi aingie kwenye kundi namba 3. Na naona kuna mmoja pia ameuliza hapo, nifanyaje ili niwe na utajiri wa kudumu? Nisikilize sasa vizuri kiongozi wangu. Kabla sija kuelezea kuhusu hicho kitu cha wealth, naomba nirudi hapa kidogo. Kuna kitu kinachanganya pia. Mungu hayupo kinyume na utajiri, lakini yupo kinyume na pale utajiri unapokuwa malengo. Sikiliza vizuri. Mungu hayupo kinyume na utajiri, lakini yupo kinyume na pale utajiri unapokuwa malengo. Yaani accumulation ya pesa, accumulation ya magari, manyumba inapokuwa ndio malengo, hapo ndio tunapoanza kugombana na Mungu. Unajua kwa nini? Utajiri ni matokeo. Siku zote ukipigania matokeo, kila siku zote unachokipigania ndicho unachokiabudu. Sasa unachokipigania ukikiabudu ndicho kitakacho kucontrol. Ndio pale panapokuja kumkosesha Mungu na mambo ya utajiri. Lakini hana shida kabisa na utajiri kwa sababu yeye ni tajiri. Lakini sasa focus inakuwa nini? Focus ikiwa malengo ni utajiri, oh, lazima ufeli. Naomba nirudie point ya msingi. Chochote unachokipigania at the end utakiabudu. Ukishakiabudu kita control. Chochote ambacho leo unakiabudu kinacho control. Ukiabudu pesa zita control. Hasa kwa rich au watu wa accumulation, pesa kwao inakuwa ndio master.
Na ndio hapo ugomvi unapoanza kati ya Mungu na utajiri. Haya, tumalizie na hichi kipengele cha tatu sasa. Inaitwa wealth au inaitwa ukwasi kwa lugha nyingine. Sasa hii point iandike, itakusaidia mbele ya safari. Ukwasi au wealth ni uwezo wa kuzalisha thamani au inaitwa value kwa mwendelezo. Wealth, ukwasi sio pesa. Wealth au ukwasi ni uwezo wa kuzalisha thamani kwa mwendelezo. Sasa focus inahama kwenye matokeo, inahamia kwenye kinachosababisha matokeo. Value, thamani. Ni uwezo wa kuzalisha thamani kwa mwendelezo. Kwa lugha ya Kiingereza unaweza kutumia maneno hayo kwa sababu sometimes ukitumia yote yote inaweza kukusaidia kuelewa vizuri. It's a capacity to produce value continuously. Capacity to produce value continuously. Hiyo ndio inaitwa wealth. Sasa angalia kinachokuja kutokea. Wealth ni kile kinachobaki wakati pesa imepotea. Wealth ni kile kinachobaki wakati pesa imepotea. Ukiona mtu amefilisika akajinyonga, yule alikuwa rich, hakuwa wealth. Ukiona tajiri amejipiga risasi kwa sababu kuna kitu kimetokea kwenye biashara zake hakijakaa sawa, huyo alikuwa sio rich, alikuwa sio tajiri wa wealth, alikuwa tajiri wa rich. Ndio hapo zinaingia issue za magendo, issue za makutapeli watu, issue za kufanya kitu gani na nini, kwa sababu huwezi kuenda kutapeli kila siku na huwezi kutegemea mali ya magendo kila siku, no. Na siku zote rich au accumulation ya vitu, indicator ya kwamba unaishi kwenye hiyo level, hauna amani, hauna utulivu, hauna utulivu, hauna amani. Kwa nini? Pesa zako za mashaka. Ukishaanza kuona hiyo indicator unajua haiko sawa. Haya, tumesema wealth ambayo ndio ni kile kinacho ni kile kitu ambacho wealth hata ni kile kinachobaki pesa ikiondoka. Tunasema wealth ni kile kinachozalisha pesa tena na tena na tena. Kwa lugha nyepesi ni kwamba riches ni vile vinavyoonekana, ni ule utajiri wa nje, wakati wealth ni utajiri ambao ni internal before external, ni kile cha ndani kabla ya nje. Sasa ndio tunasema hivi, ukwasi unajificha kwenye vitu vifuatavyo. Ukwasi ambao ni wealth unajificha kwenye vitu vifuatavyo: talent, kwenye vipawa; hekima, wisdom; character, tabia. Hekima ambayo ndio wisdom nimesema, kusudi, sababu ya unachofanya. Sasa hivi ndio vinabeba kitu kinachoitwa nini? Wealth. Pesa zitaondoka, zinarudi tena, zinaondoka, zinarudi tena. Simple. Nafikiri umeshapata idea. Sasa pesa ni kile unachotumia. Sasa haya maneno mengine yatakusaidia. Pesa ni kile unachotumia, hiyo inaitwa pesa. Utajiri ni kile unacholimbikiza. Alafu ukwasi ambao ni wealth ni kile ambacho unakitengeneza, una create. Kuna tofauti ya kulimbikiza na kutengeneza na kutumia. Pesa ni kile unachotumia, what you spend. Rich ni kile ambacho una accumulate, unalimbikiza. Wealth ni kile ambacho unakitengeneza, una create. Ndio maana pesa zinaweza kukimbia, utajiri unaweza ukapotea, lakini ukwasi Una uwezo wa kujizalisha na kujizalisha na kujizalisha na kujizalisha. Sasa wewe ujitafakari, wewe ujitafakari. Kitu kingine cha kukusaidia ni hivi, kwenye maisha kuna sehemu chache ambazo unatakiwa uanze kuzifanyia marekebisho. Sehemu ya kwanza kabisa ni mazungumzo yako. Conversation. Ndio maana mimi nikiwa napiga simu kwenye wanafunzi wangu, nikikupigia, kama nimewahi kupigia simu alafu nikakukatia ndani ya sekunde chache, niligundua sikuelewi, wala sihangaikagi na mtu. Mtu muongo mimi namjua, yaani namjua. Ukiongea ndani ya sekunde chache unajua. Kwa nini? Conversation inaonyesha capacity ya akili yako. Hello, mambo vipi wewe? Ya, Mr. Hazi hapa nimekupigia simu. Ulitufuatia kwenye mtandao. Na kusikilizia. Ah, okay wewe. Ah, ni wewe. Ah, bwana usubiri niko busy. Hamna kitu hapo. Unajua unaongea na nani? Aha. Sasa kama wewe mwenyewe mimi nakupigia simu. Ah, wewe, subiri nitakupigia. Ah. Yaani speed ya kuongea inaonyesha capacity ya kufikiri kwako. Angalia, si uko busy? Si unajua huu muda hatuwezi kuongea? Simple and clear. Ah, okay. Nashukuru mwalimu kwa kunipigia simu. Sasa samahani. Naomba baada ya muda mchache tu tuongee, nitakuuliza swali. Baada ya muda gani tunaweza tukaongea? Nafikiri dakika 15. Okay, sawa, tutaongea. Hawa ni watu wawili tofauti kwenye capacity ya kufikiri kwao, kwenye mazungumzo. Simple. Na ni ukweli kabisa. Nakupigia. Hakuna kitu. Unajua tu hapa mna kitu. Haya. Unavyozidi kuendelea kuongea na mtu, ukiongea naye ikifika dakika 3 angalau unaweza kumuelewa. Ikifika dakika 5 anaeleweka. Kama nimewahi kuongea na wewe dakika 10, 15, tulichokubaliana haujafanya, sikurudi kupiga simu. Najua hewa kabisa na huyu naye. Sikiliza nikwambie siri, wala usikaze akili. Maisha ni kitu ambacho ni uelewa tu. Nimekwambia hivi vitu vitatu ambavyo vinapelekea leo uwe kama ulivyo. Cha kwanza ni tatizo sio pesa, tatizo ipo kwenye kufikiri, thinking problem. Kwa sababu umaskini na utajiri unaanzia kwenye uwezo wako wa kufikiri, unahamia kwenye uwezo wako wa kuamini, ndio unakuja mfukoni. Simple. Unaanzia akilini, unakuja moyoni, unakuja mfukoni. Ukitaka kubadili kiwango cha pesa ulichonacho, wewe usihangaike na kuongeza bidii kwenye kazi zako. Badilisha mfumo wa kufikiri. Mfumo wa kufikiri ndio unatengeneza mfumo wa kuamini. Mfumo wa kufikiri inaita thinking system. Inatengeneza kitu cha believing system. Then inatengeneza kitu cha action. Uwezo wa kuchukua hatua. Haya ndio mazungumzo ambayo kama ni wewe au ni rafiki yako, mjipime. Kama ni marafiki zako, anza kuchambua mmoja baada ya mwingine, fukuza. Unapotea. Kama ni wewe, anza kujirekebisha. Namba moja, maskini kila wakati anazungumza kuhusu pesa. Aisee, kuna dili wapi? Ah, aisee, napigaje pesa? Ah, aisee. Ah, aisee. Inalipa kweli? Hamna kitu hapa, ilipi. Nitanunua shilingi ngapi, nitauza shilingi ngapi? Na hiyo ni mindset ya kimaskini. Matajiri hawafikiri hicho kitu. Nikiwa nazungumzia hichi, nataka uelewe kitu ambacho tumezungumzia kuhusu riches na wealth. Maskini siku zote wanazungumzia pesa. Yaani, siku zote ni pesa. Yaani kila wakati akikaa anazungumzia pesa tu. Napigaje pesa, napigaje hela? I say, hii hailipi. Ngoja kwanza niende sehemu fulani. Kila saa nakimbizia pesa, anazungumzia pesa, anafukuzia pesa, kila kitu. Ukiona na marafiki ambao kila wakati wanawaza pesa, usifikiri ndio umepata marafiki, mnapotea. Nimesema hivi, kitu ambacho nakizungumzia muda wote sio rahisi kukipata.
Anyway, elewa hivyo. Kila wakati wanazungumzia kuhusu pesa. Namba 2, riches, ambao tunaita ni matajiri, wale ambao ni wa accumulation ya vitu. Wao kila wakati wanazungumzia kuhusu vitu. Wanazungumzia kuhusu vitu. Wanazungumzia kuhusu vitu. Hilo ni kundi la pili ambao ni riches au matajiri. Kundi la mwisho ambao ni wealth, ambao tunaita wakwasi. Hawa wanazungumzia kitu kinachoitwa mawazo, kinaitwa ideas. Hicho ndio kitu ambacho wanafanya. Wakikaa kwenye mazungumzo yao, wanazungumzia kuhusu kitu kinaitwa maboresho, improvement. Wanazungumzia kuhusu ufanisi. Wanakuwa na maswali. Je, nawezaje kufanya kitu kama bora zaidi? Mbona huu mfumo umekataa? Kwa nini umekataa? Okay. Wana kitu kinaitwa possibility mentality. Sasa wewe uko wapi? Rafiki yangu, wewe uko wapi? Unazungumzia pesa? Unazungumzia vitu? Au unazungumzia mawazo? Hii ndio kauli ya mmoja kati ya watu wenye hekima, wanasema usimwandalie mtoto wako vitu, usimwandalie mtoto wako utajiri, usimwandalie mtoto wako vitu kwa ajili ya kesho, mwandae mtoto wako kwa ajili ya kesho. Umeeleweka hiyo kweli? Mimi mtoto wangu sipendi ateseke kabisa kwenye haya maisha, yaani sitaki kabisa guswe. Unakaa naye muda gani ndugu yangu? Wewe usitaki kumgusa, subiria dunia itamfundisha. Yaani hizi pesa zote ambazo naandaa ni za mtoto wangu. Yaani nataka mtoto wangu asiteseke. Unamwandalia mtoto pesa? Muexpose kwenye opportunities. Kama unampeleka kwenye shule, mpeleke kwenye kitu kinaitwa high income skills. Kama unampeleka kwenye Vingereza Ngereza, ajue kuongea Vingereza, huu unaelewa hivi Vingereza vitampeleka wapi? Mwache afundishwe, ajifunze kuhusu kesho. Sio wewe muandalie pesa kwa ajili ya kesho. What? Okay, mimi nafikiri somo langu limeisha. Naomba niongezee kitu kimoja hapa. Practical. Mkafanya hiyo practical. Kama dakika chache. Mfano wa idea economy. Kumbuka somo letu la leo linasema uchumi wa mawazo. Idea economy, creative economy. Sasa tuzungumzie kwenye project yetu ya kuku. Unawezaje kutengeneza idea economy kwenye mradi wa kuku na bustani? Kuna watu watatu tunataka nikukumbushe hapa, zitakusaidia. Namba 1, tafuta wazo. Unapataje wazo? Ni hivi, badala ya kusema nataka kufuga kuku 1000, usiseme hivyo. Nataka kufuga kuku 1000, usiseme hivyo. Badilisha, sema hivi, nataka mfumo wa kuku unaolisha bustani na bustani inayolisha kuku. Naomba nirudie, si kama mmenielewa jamani. Badilisha statement. Usiseme nataka kufuga kuku 1000, nataka kuanzisha bustani. Hapana. Kwa hiyo niwafundishe kitu kimoja. Kitu kile kile ambacho unafanya wewe leo unateseka na upati pesa, kuna mtu anafanya na anatengeneza a lot of money. Tofauti ni nini? Tofauti sio nini mnafanya, tofauti ni jinsi mnavyofikiri juu ya kile mnachofanya. Shida sio kufuga kuku 1000. Unafuga kwa akili ipi au kuku 1000? Angalia tu, simple and clear. Wote wana wazo moja. Huyu anasema nataka nifuge kuku 1000. Mwingine ambao ndio wewe unataka ufanye hivi, nataka mfumo wa kuku unaolisha bustani na bustani inayolisha kuku. Hapo utakuwa umefanya kitu kinaitwa idea based economy.
Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, mfumo. Mfumo manake nini? Kuku wanazalisha samadi. Samadi inaenda shambani, bustanini, kwenye spinach, kwenye sukuma, kwenye mchicha, kwenye mnafu. Then yale mabaki ya kuku yanakuwa mabaki ya bustani, I'm sorry, mabaki ya bustani yanakuwa chakula cha kuku. Sasa huo sio uchumi wa pesa, tunaita huo ni uchumi wa mfumo wa mawazo. Hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya tatu, ongeza thamani ya unachofanya. Hatua ya tatu, ongeza thamani ya unachofanya. Kwa mfano, umeanza kuzalisha mayai, kila mtu anauza mayai shilingi 9,000 tray, shilingi 8,000. Ndio maana mwanzo ulisema nataka bustani inaulisha kuku na kuku anaulisha bustani. Maana yake nini? Umeshaboresha product yako. Bidhaa ile ile ambayo wenzako wanauza 8,000, 9,000, wewe unauza shilingi 12,000 mayai ya chakula kwenye manyumba. Unabadilisha mfumo wa soko. Badala ya kusema sasa nikauze wapi? Achana ya mambo. Acha. Yaani umenisikiliza mimi au kwenda kufanya vitu vya ajabu kiasi hicho? Sifanye hivyo. Baada ya kusema ninauzia wapi mayai yangu? No. Nani anastahili kupata mayai bora kama haya? Utaanza kuchuja. Unaanza kupiga hesabu. Majirani, masupermarket, mashule, mabenki, ofisi. Unasema ofisi. Ofisi wana shida gani? Wanakosa muda wa kwenda sokoni, wanataka vitu vyenye ubora. Okay. Kwa sababu anakosa muda nitafanya delivery. Wanataka vitu vyenye ubora on time. Hapo umeingia kwenye kitu kinaitwa idea economy au inaitwa creativity economy. Badala ya kuuza mayai tray shilingi 12,000, unasema no, no, no. Kwa nini siuze tray shilingi 15,000? Nani? Okay. Kwenye mashine za kutotolesha vifaranga wanafia kwenye mayai. Kuna shida sana kwenye kupata mayai bora kwa ajili ya kutotolesha. Subiri. Unafanya kitu kimoja. Katika maeneo uliopo, unatafuta watu wanaozalisha vifaranga. Unaongea nao. Unahitaji kupata 20, 30, watatu tu, wanne, watano. Kwa nini? Mtu anayezalisha vifaranga kwenye mashine, tatizo lake ni mayai. Kuna watu wanamletea mayai ambayo ni mabovu. Anashindwa kuwapa pendekezo wakanunue wapi mayai. Lakini pia huyu mtu hata akipata oda kubwa ya vifaranga anashindwa kuitimiza. Kwa sababu gani? Hakuna mayai ya kutosha. Anatafuta watu ambao wanajielewa, wanaozalisha mayai yanayofaa. Unauza shilingi 15,000. Kwa nini uuze shilingi 15,000? Mayai yana ubora, yana sifa na taratibu zinazofaa. Hiyo inaitwa creativity economy au inaitwa idea based economy. Ukitaka umaskini umejitakia, rafiki yangu. Maskini anatafutaga kumuuzia kila mtu, matajiri wanatafuta watu sahihi wa kuwauzia. Hiyo ndio tofauti. Maskini anataka kuonekana anafanya biashara. Jamaa anapiga kazi huyu. Anajipost huku kila saa. Hey, yes, yule. Hiyo vutie nini? Pesa huwa haitaki kelele. Pesa nyingi nzuri isiyo na stress, wala sio makelele, wala sio show off. Hapana. Kwenye harakati zangu za biashara nimewahi kufanya biashara moja ya show off. Yaani kuna kitu kinaitwa personality. Vaa vizuri, pendeza nini? Tuende kwenye hela sasa. Shilingi ngapi? Unahitaji kila mtu awe mteja wako. Unahitaji mtu ambaye mnaongea lugha moja.
Kwenye mboga hivyo hivyo. Sio nitamuuzia kila mtu mboga zangu ili waje. Nani anafaa kununua mboga ambayo ina quality ambayo naiuza? Sisi tulipoanza bustani tulifanya hivi. Simple. Strategy ya kitajiri kabisa. Tukaanzisha bustani, weka sample ya mboga, tukapita mtaani. Tunagawa mboga jamani. Kuna siku tutaweza kuuza lakini test hizo mboga. Ah, hizi mboga tamu, mboga tamu. Ah, okay sawa. Sasa jamani mtakuwa mnauza? No. Sasa hivi bado. Lakini siku tukianza kuuza, utaratibu wake ni huu na huu na huu. Simple. Akienda sokoni atapata za 200, za 300. Ah, sisi hatuuzi za biashara. Yule mteja ambaye amenunua za bei uliyomuuzia 2000, 3000, package mboga mchanganyiko zenye sifa bora. Mteja ambaye anajua anataka kitu kama ambacho hata akienda sokoni hatakipata, anakuja kununua. Alafu atamuelekeza na mwenzake kwamba bwana, kuna mboga nzuri pale, lakini wanaanzia 2000. Hiyo inaitwa idea creative based economy. Swali la muhimu ambalo nataka nikuache nalo, wewe mpaka sasa hivi upo kwenye uchumi gani? Je, uchumi wa nguvu? Uchumi wa nguvu, yani usipotoka uli, au unasubiri pesa ndio uanze, au unatengeneza mawazo kabla hiyo, au uchumi wa uzoefu, ni mtaalamu, ni dokta, ni injinia, nani nini, au sio? Somi mbobezi, eh? Nasema nasubiria wanite pandishie mshahara. Bahati mbaya dunia hiyo imeshahama ndugu yangu. Wewe jiongeze. Kama Mungu alikusaidia ukapatapata hizo elimu na uzoefu, sasa hivi mambo yamechange. Anza kujiongeza. Na kitu kingine ambacho niwaambieni, usichanganye mambo. Mafanikio hayatokani na kazi unayofanya. Wewe unadharau mboga, wenzako ni mabilionea, matajiri kupitia mboga. Unadharau mradi wa kuku, wenzako ni matajiri kupitia mradi. Shida sio unafanya nini. Mbona Bakhresa ni tajiri kwa kuuza ice cream? Kwani ice cream ni kitu kizuri? Ice cream ni kitu cha maana sana. Mbona ukipita kwenye manyumba nyumba utakiwa tunauza ice cream, unasema wala unauza ice cream. Mwenzako ni tajiri. Shida sio unafanya biashara gani. Shida unafanya hiyo biashara kwa ideas zipi? Kwa mtindo gani? Kwa mfumo gani? Simple. Unaweza kuwa engineer, sijui doctor, sijui mhasibu. Unafanya biashara ya mboga. Unauzia wahasibu wenzako ambao wanakosa kwa kupeleka hela. Wanakupa pesa wewe. Una gari yako. Unajua kuna mtu ambaye ana gari, anatoka nyumbani na gari, anarudi na gari, anarudi. Yaani wewe unaweza kufanya biashara kubwa kupindukia. Lile la gari ambalo unaenda nalo hewa, unaenda nalo hewa, unaenda unaongea na customers wako. Tena gari yako inakuwa ndio brand. Nafanya delivery ya mboga. Mafuta yale ambayo ulitakiwa uyatumie bure kabisa, unatumia, unauza, unapata hela. Ah, mimi ni msomi, unajua, nasubiria nipandishiwe mshahara. Nani akupandishie? Wenzako tena hapo kazini wanaweza kuondoa. Kwa nini? Kazi yenyewe unafanya nini? Mimi nakumbuka mentor wetu mmoja wa confidence alikuwa anatufundisha kitu kimoja, tulikuwa tunacheka, lakini ndio ukweli. Anasema unamuona mtu anayefanya kazi benki. Yule jamaa amesoma, amebobea, si ndio? Yaani na usomi wake wote, miaka yake yote sijui 20, 30 mpaka na staff, huwa anaongea maneno matatu tu mpaka kuanzia asubuhi mpaka jioni. Alikuwa anasema hivi, anaongea hivi, picha mbili, barua kwa mtendaji, kufungua akaunti 20,000. Picha mbili, barua ya mtendaji 20,000. Anasema hivyo ifanyeje? Mtu afungue akaunti. Akija mwingine anamwambia hivi, una picha mbili? Eh. Una barua ya mtendaji? Eh. Una 20,000? Eh. Haya. Akija mteja mwingine hivyo, una picha mbili? Eh. Una barua ya mtendaji? Eh. Una 20,000? Eh. Ni nini? Kufungua akaunti. Eh, tulikuwa tunacheka. Ukirudi kwenye uhalisia ni ukweli. Sasa unasema mimi na experience.
ya kufanya hii business. Chochote ambacho kikifanya muda mrefu kinakuja kuwa rahisi sana, ambacho hizi biashara ni mifumo ambayo watu wameitengeneza, ambayo mtu hataki akiamua amchukue mtu mwingine amwambukize. Kwenye ulimwengu wa sasa hivi hawaajiriwi wasomi, wanaajiriwa watu wenye karakta nzuri, wenye tabia. Wale watu wanaajiriwa, halafu wanakuwa wanasoma wakati wanaendelea kufanya kazi. Anapewa zile capacity training, anafundishwa, anasoma kwenye mtandao. Kuna AI sasa hivi, kitu gani ambacho hutaki kukijua, unataka kukijua kwenye AI utakosa. Mwisho wa siku wanaajiriwa. Sasa wewe ukiona sema mimi mzoefu sijui nini, nategemea uzoefu wangu utapandishwa mshahara, sio nitaongezewa, endelea kusubiri. Mwisho kabisa, au unafanya kitu kinaitwa idea economy. Rafiki yangu, usitafute pesa kwanza, tafuta wazo linalozalisha pesa. Ndugu zangu, kuna uwezekano kuanzia mwezi wa 3 nitaacha kufanya hizi live, na kunaweza kuwa na mabadiliko makubwa sana kuhusiana na issues ya program zangu nyingi. Sasa mwezi wa 3 nataka kufocus na kitu kingine kabisa. Nani Profitable Gardens itaendelea, kila kitu kitaendelea, lakini hii concentration ya kuwafundisha kama ambavyo nawafundisha itapungua kwa kiasi kikubwa, tutahamishia kwenye uwanja mwingine. So kitu gani nakusihi? Kama umekuwa interested na program zetu za garden, za uchumi, nafikiri huu ndio wakati sahihi wa kuamua kuchukua. Tutumie ujumbe wenye neno program WhatsApp 0761825808, tutakutumia mwongozo wa program zetu kabla hujakutana na hayo mabadiliko. Program zitaendelea, lakini kutakuwa na mabadiliko makubwa kidogo, kwa sababu kuna maboresho makubwa nataka kuyafanya kwa ajili ya program zangu. Kuna program ambayo nataka tui upgrade, itaongezeka pesa karibia mara mbili. Inawezekana kweli? Ni kivipi? Inawezekana, si nimeshakufundisha. Kwa nini mimi nikufundisha hapo ni mimi nishindwe kufanya? Inawezekana kabisa. Kwa hiyo kama nimeongea na wewe siku yoyote na tulikubaliana kwamba unaingia kwenye program ukaingia mitini, tumia muda huu baada ya kumaliza hili somo, ni check inbox, niambie mwalimu, naomba tuendelee. Wewe ambaye ni mgeni kabisa, njoo WhatsApp 0761825808, tutumie ujumbe, tutashare na wewe utaratibu wa program zetu. Na tunaamini kwa sababu lengo letu ni kutengeneza majitu ambayo yatafanya mapinduzi katika hii industry. Sasa hawawezi kutengenezwa wakawa watu goigoi. Hapana. Hapana. Jambo la msingi, kama ili somo umelikosa, linaenda YouTube, andika Profitable Farm TZ. Share na mwenzako, share na rafiki yako, asikilize haya masomo. Sasa hivi naona kama watu ndio mnaanza kuelewa fulani hivi. Zamani mlikuwa sasa hivi naona kabisa mnaanza kuelewa. Yeah. Sasa tueleweshe na wengine na wengine na wengine zaidi waweze kuyapata, kwa sababu haya ndio masomo yatakayokusaidia kubadilisha maisha. Hizo zingine zote ni story. Nikutakia wakati mzuri, all the best. Uwe na wakati mwema. Enjoy.